Ikiwa ni siku chache zimepita tangu kupanda kwa bei ya mafuta nchini, Global TV imezungumza na watumiaji wa huduma hiyo ikiwemo madereva bodaboda, bajaji na magari ili kufahamu namna walivyoathirika baada ya huduma hiyo kupanda.
Mimi kwa majina naitwa Kenneth Julius Mpoma, nafanya kazi za bajaji hapa Moli. Kusema kweli mafuta yametuathiri. Yametuathiri kwa maana gani? Sehemu labda ulikuwa unaenda 2000 au 1000, kwa sasa hivi mafuta yamepanda, wateja wenyewe hawana hela. Kwa hiyo wanakuwa wanalalamika, si wenyewe hatupati kitu. Ukiangalia kiuchumi hela mzunguko umekuwa hakuna na mafuta yanapanda juu. Kwa hiyo ina maana sisi watu wa chini tunaishi katika hali ngumu sana. Sema kwa sababu hawa viongozi wetu wanakuwa huko mbele huko hawaoni haya tunayoyaishi hapa. Lakini kusema kweli sisi tunaishi katika hali ngumu. Tunaweza kusema kwamba serikali ni sikivu, itusikilize sisi wananchi wa hali ya chini kwamba tunapowachagua maana yake watutatulie matatizo yetu, sio wajiangalia wao na kununua Land Cruiser mikubwa mikubwa, hatuwaoni huku raiani huku. Sijui mara Ukraine, sijui mara sijui nani huyu Putin huko. Sisi hatujui kama ni changamoto hizi zinasababishwa na hiyo vita ya Ukraine au huko nini Urusi huko. Kwa sababu kuna nchi za Uarabuni huko nazo zinatoa mafuta. Sasa sijui nazo zinahusika vipi katika swala la Ukraine, kwa sababu kila mmoja sana biashara yake. Kwa hiyo hatufahamu kwamba mazingira haya yanakuja kutokana na hiyo vita ya Ukraine au vipi. Kwa hiyo tunachokiomba kwa serikali ituangalie si watu wa hali ya chini, ipambane kama tulichagua, ituangalie si watu wa hali ya chini, si wa Tanzania. Na hatuwezi kwenda kokote, ndo hapa ndo kwetu. Kwa hiyo tuangalie kwa umakini kwamba wananchi wetu wanastawi vipi. Tumewachagua ili watustawishe sisi wananchi. Pamoja na wao tustawi wote pamoja. Sio wao tunalima pamoja wanavuna wao peke yao. Inakuwa haileti maana. Hii ni Tanzania, wote tustawi pamoja. Hilo ndio hilo linalokuwepo.
Kabla ya kupanda kwa bei ya mafuta, hali ya biashara ilikuwaje?
Kabla ya kupanda mafuta, mafuta kama bei inakuwa chini kidogo na wewe unapata, kwa sababu hata mtu unamhurumia kutokana na kama na hela ndogo, kwa sababu mafuta bei chini unampeleka, kwa sababu na kila mmoja anaweza kupata kile alichonacho. Kwa hiyo unaweza kumhurumia kutokana na bei za mafuta. Lakini kwa sasa inakuwa ngumu kumhurumia kutokana na mafuta yamepanda juu, bei za vipuli vya vyombo hivi tunavyoendesha navyo bei juu. Kwa hiyo sisi hatuelewi pa kukaa wapi, na sisi ndio hiki tunachokitegemea katika kuendesha maisha yetu. Kwa hiyo mazingira yanapokuwa hivi, unaona, mazingira yanapokuwa hivi kwamba tuna watoto, tuna familia zinategemea na sisi turudi na chochote, lakini mazingira kiuhalisia yamekaa hivi kwamba kuna ugumu kwa kweli.
Naitwa Rajabu Mgangamundo.
Kupanda kwa bei ya mafuta, ukiwa kama mtumiaji, mnaathirika wapi hasa?
Kupanda kwa mafuta tunaathirika sana kwa sababu wateja wetu tunashindana nao kwenye bei, kwa sababu bei wanazotoa wao na sisi tunashindwana kutokana na nini? Mafuta yako juu. Sasa mteja ukimwambia bei, mteja anakuwa haridhiki. Kwa hiyo na sisi tunahitaji maslahi na wao vivyo wanahitaji nafuu. Kwa hiyo hapo kidogo kuna utata. Kwa hiyo tunaiomba serikali angalau ituangalie katika hilo.
Kabla ya kupanda kwa bei ya mafuta, hali ilikuwaje?
Kabla ya kupanda kwa bei ya mafuta, hali ilikuwa angalau ina unafuu, kwa sababu unaweza kuongea na mteja na mkasikilizana na mkaelewana. Lakini kwa sasa hivi maelewano yanakuwa madogo sana, kwa sababu mimi naitaka maslahi, mteja naye anataka nafuu. Sasa hapo kidogo kunakuwa na shida. Matokeo yake mnafika mahala mnashindwana, mteja anaondoka. Kwa hiyo mimi nabaki na shida zangu na yeye anabaki na mizigo yake. Kwa hiyo shida ipo.
Ukiwa kama muathirika au muathiriwa wa kupanda kwa bei ya mafuta, unatamani serikali ifanye nini kwenye upande upi?
Kwenye upande huu serikali tuangalie sana, iangalie sana masuala ya mafuta, ipunguze, irudishe kama hali ile ya mwanzo, angalau kidogo tunaweza tukafanya kazi. Lakini kama wasipopunguza bei, sisi tutaendelea kuwa na matatizo, sababu tutashindwa hata kuendesha haya magari yenyewe, kwa sababu magari yenyewe yanahitaji matairi, vipuli, yani vitu vingi tu katika gari ambavyo vinahitaji pesa. Sasa kama wewe kazi mnashindana na mteja, utaipata wapi hiyo hela ya kutengenezea gari?
Kwa majina naitwa Paulo, mimi ni dereva wa bodaboda.
Kulingana na changamoto ya mafuta kupanda na kushuka, kwa ujumla kweli inatuletea wakati mgumu kwa sisi wasafirishaji, kwa sababu kwa sisi wasafirishaji abiria wamekuwa na mazoea ya bei ambayo walikuwa wanasafiria kwa siku zote kabla mafuta kupanda. Na sasa hivi mafuta yalipopanda wanang'ang'ania bei hiyo hiyo, na kauli zao nyingi wanasema kwamba ni kweli mafuta yamepanda. Kuhusu swala la mafuta kupanda hawabishi wala hawalipingi, lakini wanasema kwamba hali ni ngumu. Hali ni ngumu kweli. Hata sisi tunaona wasafirishaji wa vyombo hivi vya moto tunaona kwamba hali ni ngumu kweli, lakini kutokana na mafuta kila kitu kinapanda bei, kwa sababu hata tunaona hata masokoni vitu vyote vimepanda bei. Lakini kuhusu swala hili letu la usafirishaji ni ngumu sana, kwa sababu unaweza ukawa msafiri au abiria amezoea kubebwa kwa bei hiyo hiyo. Sasa muda mwingine analeta changamoto, kwa sababu najikuta na mimi nikiona kwamba haina maslahi kwangu mimi namwacha aondoke, lakini muda mwingine nikiona kuna maslahi kidogo nafanyaje? Nambeba. Lakini kwa kusema kweli mfumuko wa mafuta ni changamoto sana.
Nini ombi lako kwa serikali?
Ombi langu kwa serikali, japokuwa kwamba wanaposema kwamba tatizo la mafuta kupanda ni kwa sababu ya vita vya Ukraine na Russia, mambo mengi kadha wa kadha, lakini ombi langu mimi kwa serikali wajaribu tu kubalance kwamba wasiumize sana wananchi, sababu wananchi wanaumia kweli. Kwa sababu haiwezekani leo hii mimi nimenunua mafuta shilingi 4,000, umeona, kwa sababu imebaki ni hela ndogo tu, imebaki kama 600. Alafu unajikuta sehemu ya kwenda kwa hiyo lita moja mtu anakupa shilingi 6,000 au 5,000 au 7,000. Unajikuta muda mwingine unaumia, amna hata upate shilingi 15,000 au 10,000 kwa hiyo mafuta ya shilingi 4,000. Kwa ombi langu kwa serikali wajaribu kubalance. Wasiumie wao na sisi wananchi huku tusiumie.
Kwa jina naitwa Shango Abdalla. Ni dereva wa bajaji hapa Sinza Mori. Kitu kikubwa kinachotuangusha sisi madereva bajaji na vipi na bodaboda ni mafuta. Mafuta yamekuwa juu sana. Nadhani mwanzo bei ilikuwa 1500 mpaka 2500 si, lakini siku hizi mafuta yamekuwa juu, yani mafuta 3410, maana anashuka kidogo anapanda kidogo. Kwa hiyo nadhani sisi utaji wa kazi umekuwa mgumu sana. Pili, kwanza abiria wao washazoea bei zetu zile zile za 1000, ukimwambia 2000 akwambia hela nyingi bobotu, aliquest tu achotoa hata Uber. Unaona, ukimwambia 5000 sehemu anaona ah, hiyo hela kubwa. Unaona, sasa sisi tunaumia madereva wa vyombo vya moto. Naiomba serikali yetu kupitia Mama Samia atupunguzie bei ya mafuta, kwa sababu sisi tunasikia ni sisi wananchi huku. Biashara imekuwa sio kwanza, biashara ngumu, maisha yamekuwa magumu, yani kila kitu kigumu unavyokiona. Na mimi nadili tuko na nini na abiria wetu watusaidie kitu kimoja kwamba bei tunawaambia kama shilingi 2000 basi watoe hiyo 2000 hiyo hiyo, kwa sababu sisi tunalia na mafuta yetu. Mafuta yamekuwa juu sana. Unaona? Yaani siku nilikuwa na bahati nikasema siku nikakutana na watangazaji kama nyinyi, nikamwambia bwana, mkutana na mama, mwambie mafuta yamekuwa juu sana mafuta. Hapo ukiweka shilingi 6,000 hapa, 6,000 haupati lita mbili, upate lita mbili. Unapata lita moja mafuta 6,000.
Ili upate lita 5 uwe na shilingi 17,500 ndio upate lita 5 neti. Maana ukiwa na shilingi 5,000 upate lita 2, upate lita 1 tunapata. Unaona sasa vyombo vya hesabu za watu huku mafuta bei juu, bei yenyewe nao ukipakia ni 1000 tu. Ukimtoa hapo ukimpeka baba Lufungila 1000. Ukimpeka Manone City kule anakuambia 3,000 atoi. Buku jelo au buku mbili. Unaona? Kwa hiyo sisi tunachomba ndugu wanashabari, naomba mwingine mheshimiwa kama anatusikia atusaidie mafuta. Sisi tunalia na mafuta tu. Mafuta yamekuwa bei juu. Lakini mwanzo kwa 1500 lita moja au 2500 lita moja. Ukitoa 5,000 unapata lita 2. Lakini sasa ukitoa 10,000 hata lita tatu yenyewe upati. Lazima uongeze 500 ndio upate lita 3. Shilingi 10,000 hiyo. Wakati mwanzo kutoa 10,000 unapewa lita 5 mwanzo. Lakini siku hizi hamna hiyo. Lazima utoe 17,500 ndio upate lita 5. Umeona? Sisi ndio alafu kitu kimoja na ndugu zetu hawa nani hawa? Askari wameweza kutukamata barabarani humu. Maana mtu akija bila hapa posta, mimi siendi posta, naogopa kwenda. Kwa sababu ya askari wananikamata. Hawaja bila hapo naenda ba si Magomeni, siendi, naogopa. Kwa sababu nao askari nao wanataka nini? Vibali si nini? Sasa mimi bado kwa mimi hali ngumu, sielewi. Unapoka kazi asubuhi mpaka jioni, hata shilingi upati.
Asante sana.
Haya mama.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.